I put my t-shirt down and then I go to the tuk-tuk driver and I help him because when
Ndipo alipoamua kuvua shati lake na kuingilia kati kwa ajili ya kumsaidia. Tumebahatika kumpata Marcel Tatu. Huyu ni raia wa nchi ya Ujerumani ambaye alionekana kwenye video wakati akimwokoa kijana wa Kitanzania ambaye yeye alikwama kwenye mafuriko katika barabara ya Sokoine kwenye eneo la Kilombero mkoani Arusha, huku watu wengine ambao walikuwa kule pembeni wakiwa wanaangalia. Video yake ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hello mister, how are you?
Good, and you?
I'm good. Are you okay?
Yeah, me are fine. Oh, my name is Marcel. I'm 35 years old. I'm from Germany, and now my second home is here in Tanzania. And my work occupation it's I building these things here for safari.
Anasema kwamba anaitwa Marcel, ana miaka 35 na anaishi nchini Ujerumani.
I also open a factory here. Yeah, I was on the way to the supermarket, to Choppers. And then I see a lot of raining, a lot of raining.
Alikuwa anakwenda supermarket na alipofika katika eneo hilo aliona mvua kubwa ikiwa inanyesha
So was very, very lot, and the water was very high.
na alimuona dereva bajaji akiwa na abiria ndani ya bajaji hiyo.
And then I see one tuk-tuk driver. He was with a customer there, and they are very scared to go outside.
Na alipofika katika eneo hilo aliona watu wengi, lakini hakuona mtu aliyekuwa akimpa msaada.
And yeah, nobody helping. And I waiting and I look and look, and then I say, okay, I put my t-shirt down, and then I go to the tuk-tuk driver and I help him.
Ndipo alipoamua kuvua shati lake na kuamua kuingilia kati kwa ajili ya kumsaidia
Because when more and more water coming there, because all the wood coming to his tuk-tuk, and when come more, they can fall down with the people.
na kusema kwamba mafuriko hayo yangeweza kuwachukua na kuangusha chini.
So I go there and help. No, also in Germany, we have in Germany like this. Each people, they must make a school, swimming school, and then they work on the beach and help people and look and take care. Also there I working and I help him the people, and also in Cambodia I helping the people.
Anasema kwamba sio mara yake ya kwanza kufanya uokozi kama huo, lakini katika nchi yake ya German amewahi pia kusaidia.
Yeah, so I think in this time 2026, we have to take care each other. So, and to make only videos, it's not good. It's good right now because the people see what happened. And I think, yeah, we must take care more to the other people because we have old people, sick people. We never know they need help or not. I see a lot of friends and my staffs here in Tanzania, they sent me the video and I don't know before someone is there and make videos.
Anasema kwamba sio vibaya kuchukua video pale ambapo jambo linapotokea, lakini kama kuna uwezekano unaweza kusaidia pale ambapo mtu anapopatwa na tatizo.
So I don't care for videos. I want only to help these people. But it's good because I thinking now the people see when you help, it's a good thing. So it's not good only to stay there and to hope he are safe. No, you have to be careful. But when you help, you have to be careful. So also me go step by step there to see it's safe for me, because number one, you must be safe. And when you are safe, you can help another people. So first, welcome to Tanzania for the world. So Tanzania is very safe. Tanzania have a lot of things, beautiful things. Kilimanjaro, Safari, and the people are very kindly. So I can say, come to Tanzania and look Tanzania. And for the people about this issue, please, when you see someone it's in danger, help them. Not take your telephone. You can take your telephone to call the police for help, but not to make videos. So you need to go there and to ask them, you need help.
Machi 3 mwaka 2026, AyoTV pamoja na millardayo.com ilifanya mahojiano na kijana Alvin Shirima aliyeokolewa katika mafuriko hayo, huku akimshukuru raia huyo wa Ujerumani kwa kumsaidia na kueleza kwamba kama sio yeye huenda ingefariki kutokana na watu wengine ambao walikuwa pembeni kupiga picha badala ya kutoa msaada.
Baada ya kufika eneo la hapa Kilombero, mvua ilikuwa ikinyesha kubwa. Usafiri niliokuwa niko nao ulipata changamoto katikati ya maji kabla sijawa nimemaliza kuvuka. Hivyo ikanilazimu kubaki pale katikati bila msaada wowote mpaka alipotokea raia wa kigeni ndipo alipokuja na kunisaidia. Lakini kwa hawa ndugu zetu wa Tanzania walikuwa wakipita tu bila msaada wowote, kila mtu alikuwa akikimbia, lakini yule bwana alijitolea akaamua kutoa nguo zake akaja akatusaidia. Na katika chombo kile cha usafiri nilikuwa niko na abiria mmoja ambaye nilikuwa naenda naye hapo maeneo ya TTCL. Ndio niliomba msaada sana. Tuliita watu, kuna baadhi ya watu walikuwa wamekaa kwenye maguta, Kuna vijana watoyo hapa, kuna toyo zilikuwa kwenye maji ila walishindwa kutoa msaada, walikimbia wakatelekeza na pikipiki zao. Watu wa Guta nao wakaondoka. Kuna gari pia ya shule ambayo ilikuwa pale ilishindwa kutoa msaada wote kwa sababu ilikuwa tayari na wanafunzi na wakawa wameogopa kwa sababu maji yalikuwa ni mengi. Na pia siku ile msaada mkubwa pia kabla ya yote, kuna gogo lilikuja likashika kwenye tairi ya mbele, ndio likawa limezuia, likawa linakata yale maji, yale maji yakawa hayaendi tena kwenye chombo. Ila kama sio gogo lile, nadhani chombo kile kingeweza kwenda hata na maji, kwa sababu maji yalishaanza kutuzidi akawa anapiga mtama.
Kwa nini hukushuka uiache bajaji eneo lile wewe ujiokoe?
Sasa tusingeweza kushuka kwa sababu kwa mazingira ambayo tulikuwepo kwanza, na yule mtu alipokuwepo alikuwa na upande wote wa kutokea, ilikuwa eneo ni moja tu la kutokea, na pale alipokuwa anatakiwa atokee maji ndio yalikuwa ni makubwa na alikuwa ni karibu na mfereji mkubwa ambao ulikuwa unapitisha maji. Kwa hiyo pale angeshuka alikuwa hawezi kuona ule mfereji wala kuona, kwa sababu maji yote yaliziba, maji yale yalijaa barabara nzima. Kwa hiyo kawa huwezi kuona mfereji, huwezi kuona mwisho, huwezi kujua unaelekea wapi. Kwa hiyo ikashindikana kushuka pale mpaka baada ya yule mzungu kuja kufika na kutupa, sababu kwanza alikuja akaniambia nimeongea na mwenzako wa nyuma ila tumeshindwa kuelewana kwa sababu alikuwa hajui lugha. Ila mimi kidogo kwa sababu lugha ilikuwa inapanda, tulizungumza pale, akanambia naomba nipe 1 minute or 2 minutes na rudi. Kweli alivyorudi akaja pale akaanza kupima hatua chombo kilipo na kuangalia distance iliyopo ili atakapokipush kurudi nyuma ajue kwamba hakitakuleta madhara yoyote. Hivyo alikuja pale akatusaidia, na pia akaniambia if you need another help, na pia na kamba naweza nikakuvuta. Lakini baadaye alivyonishusha kwa pale nyuma akawa chombo kimeshakaa sehemu nzuri ambapo kulikuwa hakuna maji mengi. Naweza kusema ameokoa kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada, alikuja pale akatoa yale magogo akaniambia usiogope, tulia, nahitaji kukusaidia. Akasema pia kule kwao hivi ni vitu vya kawaida wamezoea. Basi baada ya yeye sasa kuonesha ule msaada, na ndo kijana mwingine naye akashuka kwenye bajaji na kuja kufanya ile ambalo mzungu alikuwa analifanya.
Ulikaa kwa muda gani?
Ya, tulikaa pale zaidi ya lisali moja bila msaada wote. Kila tunayemuita alikuwa mwingine akicheka, mwingine akichukua video. Kwa hiyo nadhani hawakuwa na msaada wote, lakini baada ya yule mzungu kuja ndo watu wakaona sasa na wao watoke. Tayari alitoka ni kijana mmoja ambaye alikuwa kwenye bajaji, ndo alikuja akatupa msaada. Baada ya kutusaidia yule kijana wa bajaji akamchukua yule aliyokuwa nimempakia, na baada ya maji kupungua ndo nikatoka hapo nikasogea. Ila kila kitu lazima muamini Mungu. Nadhani hata kama sio biashara ile ya msalaba, hata yule mzungu asingetokea, kwa sababu hakuwepo hata eneo la nyuma. Alikuja tu nikashangaa amekuja, muangalia kwenye mira namuona huyu anakuja akiwa yuko kifua wazi, akaja akanisaidia. Baada ya kukaa zaidi ya ile lisali moja tukaona sasa hapa ni kumuomba tu Mungu, sasa there is no way. Kulikuwa hakuna msaada, kwa sababu kila unayemuomba hakuna aliyekuwa anasaidia. Kwa kila mtu anajisaidia mwenyewe. Kuna wengine walitelekeza pikipiki hapa kwenye maji. Kwa hiyo hakuna msaada wote ambao niliona na kwamba naweza nikaupata.